Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Nakuuliza swali. Je, unapokuwa unapitia changamoto ambayo ni ngumu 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 kabisa, unapitia shida fulani ambayo ni ngumu, je, huwa unafanya hatua gani ili kuweza kutatua ile shida au ile changamoto? Kwa maana nimeona wengi wakishapitia changamoto fulani au shida fulani, wengi wanapenda kutafuta njia fupi ambayo inawapa faraja ya muda mchache. Kwa mfano labda mtu anaweza kama bwana, mimi leo inabidi nitafute mwanamke nilale naye, au nitafute mwanaume nilale naye, au nitatoka niende nikanywe, au nitatoka nile chakula kizuri nifanye hiki na hiki. Hizo ni njia za muda mfupi ambazo zinaweza zikafanya hali yako ukaisahau kwa muda, lakini maumivu bado yatakuwepo pale pale. Njia moja ambayo naweza nikakushauri ndugu mtazamaji, ambayo unaweza ukatumia, ambayo itakusaidia sana sana, nazungumza njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ambayo unaweza ukaiambia nafsi yako, njia ambayo unaweza ukaifundisha nafsi yako kuweza kuact au kuweza kuelewa mambo yanakwendaje katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya kuweza kusafisha nafsi yako ni pale utakapoanza kupata Injili, habari ya neema. Unapoanza kuhusiana na Mungu, unajua Mungu ni nani, Yesu ni nani, kwa nini alikuja duniani. Kwa maana Yesu alipokuja duniani alitufia pale msalabani, ni kwa neema tu ndio maana tunapokea kila kitu. Napokuwa nakosea au mtu mwingine anapokuwa nakosea, si yeye, lakini kuna nguvu behind yeye ambayo inakuwa inamsababisha kufanya vitu kama vile. Kwa maana unapokuwa una ile changamoto inakuwa ni moja kwa moja wewe unaweza ukaelewa kwamba neema Yesu aliitoa bure. Kwa maana sisi inabidi tuweze kuzifundisha akili zetu ili ziweze kuwa imara katika kuweza kuact katika mambo tofauti tofauti. Shida zinapotokea, jua kwamba Yesu yupo, yeye alishabeba matatizo yako. Uwe tayari kuweza kumkabidhi. Inahitaji muda kuweza kufikia hiyo stage, lakini lazima uweze kuanza, uweze kujua kwamba kuna mwanga, hauko gizani peke yako. Shetani asikudanganye. Mungu yupo pamoja na wewe na ashafanya kila kitu kwa ajili yako. Njia ya pili ambayo ni step kubwa ni pale wewe utakapoanza kuchimba zaidi kuhusiana na maarifa yanayohusiana na masuala ya kiroho, maarifa ambayo yatakuwezesha wewe kuweza kucommunicate moja kwa moja na Mungu. Wewe unaweza ukajua kitu gani kinaendelea, mambo gani yanaenda kwa namna gani. Kwa maana hiyo itakuwa ni njia nzuri sahihi ya kuweza kujua kwa namna gani unaishi kwenye hii dunia na wewe unaweza kuwa msaada kwa watu wengine. Barikiwa sana ndugu mtazamaji unaposikiliza huu ujumbe. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe na Mungu hajawahi kukuacha na hajakuweka kwenye dunia kwa bahati mbaya. Usiende mpaka stage ya kuweza kujitoa uhai wako, usiende mpaka ukawa unajitesa pombe, ukawa mlevi uliopitiliza, ukawa mtu unayetazama pornography mpaka umepitiliza. Mungu anakupenda na anakusudi na wewe. Changamoto hiyo, hatua unazokuwa unachukua kufanya hizi temporary measures, njia za muda mfupi zinazidi kukuharibu. Shetani ndivyo alivyo, ni baba wa uongo, anakudanganya. Njoo kwenye mwanga. Yesu yupo, amekufa kwa ajili yako. Hebu geuka leo ndugu mtazamaji, mtazame Yesu ambaye yeye anajua alikuja duniani kwa ajili ya dhambi zako, alikuja duniani kwa ajili ya kubeba hizo dhiki ambazo unapitia. Hauko peke yako, yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu utampata. Yeye ni mfariji, yeye ni msaidizi, ni mwalimu, atakuongoza kwenye kila njia. Ndugu mtazamaji, Mungu akujalie katika kila kitu ninachokuambia uweze kusikia kutoka kwake na ujue kwamba hauko peke yako. Usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu anakufa. Mwanadamu naye mwenyewe ana shida zake, lakini muamini Mungu, yeye ndo anajua mwanzo wako na mwisho wako katika hii dunia. Yeye ni wa milele. Amekupa muda fulani maalum wa kuishi kwenye hii dunia ili ufanye kazi yake aliyokuitia. Kwa hiyo shetani asijaribu kukukwaza, asijaribu kukuendesha kwa namna yoyote. Yeye ni baba wa uongo. Atakupa njia ambazo si sahihi. Hebu mkaribie Mungu naye atakukaribia. Mpinge shetani naye atakukimbia. Shetani nguvu zake zilishashindwa. Yesu alishazishinda pale msalabani. Na ukimpokea Yesu Kristo, jua na wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpe Yesu maisha yako leo. Anza kusikiliza taarifa ambazo zinakujenga. Mitandao ya kijamii ipo, lakini kuwa makini na mitandao ya kijamii, kuwa makini na magrupu gani ambayo unajiingiza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii mwisho wa siku unaweza kukuta unakuwa addicted. Unakuwa mtu ambaye uelewi, umekaa mara mwingine katuma jambo hili, mwingine katuma jambo hili, unaacha kufocus kwenye ukuu wa Mungu, jinsi gani amekuleta kwenye hii dunia na inabidi ufanye kitu gani. Unaanza kufocus kwenye maisha ya watu, unaanza kupata stress, unaanza kupata depression. Mungu akusaidie ndugu mtazamaji wangu.
Nikiomba haya yote na Mungu akupe haya yote niliyokuwa nimeongea kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amen.